Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Kichwa kinakuuma, labda macho yanakuuma, lakini inshallah hii utaweza kwenda kufanya ukiwa nyumbani, sawa sawa. Sasa Namba simu, tumia vifuniko vitatu, mengine weka kwenye macho yako, mengine paka sehemu ile ambayo unahisi inakufanyeje, inayokusibu.
Iko namba simu.
Kwa sababu sisi siku kama leo tunatembea kwa sadaka tu, huwa hatutembei kwa kuuza. Allah amekujalia hiyo ni sadaka, shekhe, chukua. Allah azidi kukuzidisha zaidi, na usisahau kutuombea dua zaidi.
Inshallah tuzidishie sote.
Tumebakiza maji matatu, mwingine nani? Inshallah tuje tumpe. Njoo mzee wangu. Njoo. Sogea hapa bana, hii lete shekhe. Haya ni mau shifa. Maji haya yanatibu tumbo, yanatibu kichwa, yanatibu macho. Sisi tulikuwa katika ziara zetu, tulitokea kwa Mapunda huko. Sasa adhuhuri imetukutia hapa, tumesali na maji yamebakia machache, tukasema haya wale tutakao kutana nao walillahi alhamdu tutawapa. Hatukuuzii shekhe. Huyu tumempa bure au tumekuuzia alhabibi? Hii ni sadaka, na sisi tunakuwa tuna siku maalum huwa tunapita mtaani bure. Hata kama ushafuatilia Maalim Shabani Online TV, ukiingia kwenye YouTube utakuta sehemu mbalimbali, sokoni, mtaani, wapi, inakuwa ni siku ya free. Kwa sababu ziara imeanza muda mrefu, tukasema hapa tumeswali waumini, hichi kilichobaki ngoja tuwape. Sasa mzee wangu, hii chukua. Macho kama yanakuuma, chukua haya maji weka kwenye macho. Chukua mengine paka kichwa kizima. Chukua mengine kunywa vifuniko vitatu. Kama tumbo linakuuma, kunywa vifuniko vitatu, mengine paka juu ya tumbo lako. Insha Allahu Taala hilo tumbo litapoa muda huo huo biidhnillahi alkarim. Umenifahamu vizuri? Mzee, usisahau kuniombea dua. Haya nimekupa ni tasadaka. Sisi ni siku yetu ya leo ya sadaka. Hatukutozi mia nyekundu. Mimi bila shaka sio Sulangeni, mwanijua na kujaga na dawa hapa nauzaga, mnanijuaga. Lakini leo huwa tunakuwa ni free. Tumeanzia mbali, tulikuwa kwa Mapunda huko ndo tunamalizia hapa. Tutarudi zetu hapo kituoni kwetu. Kwa kuuza leo hata ukitoa ukitupa milioni huwa hatuuzi. Labda kwa muda mwingine. Ukihitaji sasa tutafute kwa muda wako. Lakini leo ni siku ya tasadaka tu basi. Shekhe, una nini? Macho yanafanyaje?
Yanawashawasha.
Wewe basi tukusomee dua shekhe. Inshallah. Huyu jamani tutamsomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu haya macho yatapoa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah Allahu Akbar, Bismillah Allahu Akbar, Bismillah Allahu Akbar. Shekhe, naomba nikuulize, je, macho bado yanawasha?
Yamekata.
Yamekata?
Alhamdulillah.
Wallahi huu sio uchawi, sio mazingaombwe. Kama nafanya uchawi Allah niangamize. Semeni ami. Kama nafanya mazingaombwe Allah niangamize. Semeni ami. Kama kweli ninatumia maneno yake Allah nisimamie, iwe ni sababu ya kuniingiza peponi. Shekhe, nakuuliza tena, macho yanauma?
Yamepoa.
Yamepoa? Hata kama kwa mbali hapo sema shekhe.
Bado kwa mbali mbali, lakini sio kwa spidi ile.
Sio kwa spidi ile. Inshallah taala yataisha kabisa. Shekhe, leta hayo maji. Yataisha kabisa shekhe. Hii shika. Haya. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Haya, tuambie shekhe, macho bado yanauma? Kabisa. Haya, hii sadaka shekhe, usisahau kutuombea dua inshallah. Ukimkuta mtu mwingine naye anaumwa, chukua shekhe mpe. Ukikuta mtu mwingine yuasibiwa, chukua mnyweshe au mpake. Ushanifahamu vizuri? Allah akufanyie wepesi. Haya, wa mwisho jamani. Haya natibu mashakili mengi. Hii tumpe mtu mwingine wa mwisho. Haya, hii mzee inshallah taala utachukua utayatumia. Chukua paka kwenye kichwa chako, tia kwenye macho, inshallah Mwenyezi Mungu atakusimamia, Allah atakufanyia wepesi na hiyo hali itakuondoka. Kama kichwa cha kuuma, paka kwenye kichwa chako. Kama macho yanauma, weka kwenye macho. Kama tumbo la uma, kunywa vifuniko vitatu paka juu ya tumbo lako, inshallah Mwenyezi Mungu atakusimamia. Kwa sababu tumekuja kwa ajili ya sadaka. Sisi hatujage misikitini. Kwa sababu misikitini mara nyingi watu wazuiliwa, wanaonekana kama labda tumekuja kufanya. Sema hapa tumekuja kusali tu. Sasa yamebakia haya maji manne, tukasema ngoja tuwape ili twende zetu. Sawa sawa jamani. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, tutakutana siku nyingine, Allah afanyie sahala. Sawa sawa jamani. Msisahau kutuombea dua inshallah. Jazakumullahu khairi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maji haya
Itamsaidia sana kupita sana anywe mengine apake kwenye tumbo.
na kupaka Mtu mwenye mashaitani vile vile.
Shekhe hasa, sitaki kuongea mengi tu hapa, watu wataniona kwamba labda napiga debe, umeshanifahamu eh? Ehe, shukrani.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa